Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, karibu sana katika kipindi kizuri kweli kweli cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, basi studioni unakuwa nami naitwa Nor Isa Wasleman, pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Na kama ilivyo ada, basi kwa kuanza unapata utabiri wako wa wiki. Kamata kidole chako kama ikiwa ni kidogo, kama ni kidole cha pete, kama ni kidole cha kati, kama ni kidole cha shahada ama kidole gumba. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakujuza kwa uzuri tu nyota yako kwa wiki hii iko vipi, utabiri wako wa wiki uko vipi. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Tuanze na utabiri wako wa wiki hii au utabiri wa vidole kama ilivyokuwa kawaida yetu, na unatakiwa ushike kidole chochote katika vidole vitano ambavyo unavyo katika mkono wako, aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole gumba au kidole cha shahada, katika vidole vitano ambavyo ulivyokuwa navyo katika mkono wako, au kidole cha mkono wowote tu, aidha wa kushoto au wa kulia, ili niweze kukupa utabiri wako wa wiki hii. Sasa tuanze na kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba majukumu ambayo utakayoyapata au utakayokuwa nayo wiki hii yanaweza kukupa wakati mgumu sana kuweza kuyatimiza, lakini bado una nafasi kubwa ya kufikia malengo ambayo uliokuwa umejiwekea. Fanya bidii, jitume sana, hangaika sana na mambo yako yatakwenda vizuri. Nyota yako inaweza ikakumbwa, nyota yako hiyo inaweza ikakumbwa na kiza au kutokuwa na maamuzi kuhusiana na hayo ambayo unataka kuyafanya, lakini hivi sasa au wiki hii ni wakati mzuri wa kuamua kati ya mambo mengi au mambo matatu, manne, matano uliokuwa nayo, lipi ambalo unaweza ukalifanya katika mambo hayo yanayokusumbua au yanayosumbua akili yako kwa muda mrefu. Lakini nikwambie tu kwamba hii ni wiki nzuri sana kwako kwa biashara. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi kumbuka kwamba hii ni wiki nzuri sana kwako katika masuala yako ya kibiashara. Kama ukiwa una duka au biashara yote, basi kumbuka tu kwamba hii ni wiki nzuri na nyota zinaonyesha kwamba utapata faida kubwa sana katika kile ambacho utakachokifanya. Na ni vizuri katika shughuli zako za kibiashara ukajaribu sana kuwashirikisha na watu wengine. Jaribu sana kuwashirikisha na watu wengine, aidha rafiki zako au ndugu zako au jamaa zako au watu wako wa karibu, ili uweze kupata hayo mafanikio ya kibiashara. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba jaribu sana kuwa makini wiki hii. Hii ni wiki ambayo unatakiwa uwe makini sana. Tuliza akili yako, jaribu sana kutumia akili katika kufanya mambo yako, na umakini ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwe kikubwa. Dhamira yako ya kukwepa matatizo yasiyokuhusu basi inaweza ikatimia kama utatumia muda mwingi ukiwa nyumbani. Kuna matatizo ambayo hayakuhusu, lakini una dhamira wewe ya kutaka kuyakwepa yale matatizo. Sasa itatimia dhamira ile ikiwa utatumia muda wako mwingi sana ukiwa nyumbani. Kwa maana ya kwamba ukitoka kazini, ukitoka katika shughuli zako, basi jaribu sana kwenda nyumbani mapema ili uweze kukwepa yale mambo ambayo yanaweza kukusumbua. Lakini hii ni wiki ambayo unatahadharishwa kwamba usipuuze ushauri utakaopewa. Ukipewa ushauri wote, hata kama ikiwa mtu unamuona kwamba huyu hawezi kukupa ushauri, lakini ukipewa ushauri wote, basi jaribu kuutekeleza ule ushauri. Na ushauri huo unaweza ukatoka kwa mpenzi wako, unaweza ukatoka kwa mshirika wako, unaweza ukatoka kwa ndugu yako au jamaa yako yoyote. Kwa hiyo usiupuuze, kwa sababu unaweza ukakupa manufaa au ukanufaika na ushauri huo, hata kama ukiona kwamba ushauri huo utakuwa una mapungufu fulani au una mambo fulani fulani ambayo wewe unaona kwamba hayako sawa. Jaribu kuyafanyia kazi na mambo yatakwenda vizuri. Lakini zingatia sana muda, zingatia sana muda. Ukiambiwa uende pahali saa 1, fika saa 1. Ukiambiwa uende saa 3, fika saa 3. Ukiambiwa uende saa 10, fika saa 10. Kwa hiyo muda ni kitu kizuri sana ambacho unatakiwa uzingatie katika wiki hii, katika mambo yote utakayofanya. Na ukiyafanya hayo ya kuzingatia muda, basi utaona mafanikio makubwa sana ambayo utakayoyapata katika wiki hii. Hiyo ni kama umeshika kidole cha shahada. Ikiwa kidole cha pete, maana kidole cha pili hiyo. Lakini ukishika kidole cha shahada, nimeruka hapo, nimeacha kidole cha kati, usio na wasiwasi, nitarudia hapo, nimekwenda katika kidole cha shahada. Kwa hiyo kama umeshika kidole cha shahada, basi majirani, Marafiki, ndugu na watu wote walio karibu na wewe wana nafasi ya kukusaidia katika shida zako. Kwa hiyo kama una shida, una matatizo, umekwazwa, una jambo lako, jaribu kuona jirani yako, jaribu kumwona ndugu yako, jaribu kuona watu walio karibu na wewe na wana nafasi kubwa ya kusaidia katika shida zako. Jiandae upya kukabiliana na matatizo yaliyo katika kipindi hiki, kwa maana kwamba kuna matatizo mapya ambayo yatakujia. Kwa hiyo ujiandae upya kukabiliana na matatizo hayo. Mipango yako ya kazi itakwenda kama unavyotarajia. Ile mipango yako umeipanga ya kazi basi itakwenda kama ambavyo ulivyokuwa umetarajia. Hata hivyo, matokeo hayo hayana maana kwamba umefikia mwisho wa jitihada zako. Kwa hiyo ukifanya mambo na ukiona mambo yanakwenda vizuri, basi usisite tena kufanya mambo zaidi ziada ya yale ambayo unataka kwenda kuyafanya. Mafanikio utayapata, lakini ukishapata mafanikio yale, basi uwe na shauku au uwe na ari ya kupata mafanikio maradufu kuliko vile ambavyo ulivyokuwa umepata. Ukipata kimoja, basi jaribu kutafuta viwili. Ukipata viwili, jaribu kutafuta vinne. Hicho ndio ambacho unatakiwa ukifanye katika wiki hii. Na wiki hii unapaswa uwe makini, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba marafiki na majirani wanaweza kukusaidia, lakini umakini au kumakinika ndio jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa uwe nalo katika wiki hii ili kuweza kufanikisha mambo yako. Haya, sasa hiyo ni kama umeshika kidole cha shahada. Twende katika kidole cha kati. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba mapenzi wiki hii yatakuwa na nafasi nzuri sana kwako. Masuala ya mapenzi, kazi nyingi utakazokuwa nazo zitakunyima nafasi ya kuwa pamoja na mwenzako. Hii ni wiki ambayo unaonekana kwamba utakuwa busy sana katika mambo yako, na kutokana na hilo basi ubizi utakaoupata au kazi, shughuli, mishughuliko utakayokuwa nayo, basi inaweza ikakunyima nafasi ya kuwa pamoja na mwenzako. Pamoja na hayo, hii ni wiki nzuri ambayo ina utulivu. Kwa hiyo kama ulikuwa labda una rabsha rabsha au una mambo mambo, basi ni wiki ambayo unatakiwa uwe na utulivu katika jambo lako la muhimu ambalo unataka kulifanya, na usioneshe hasira. Hata kama ikiwa mtu amekuudhi au mtu amekukwaza, basi usioneshe hasira au kukasirika kwa huyo mtu. Kwa wale waliokukosea, usioneshe jambo lolote baya. Mtu akiwa amekukosea, awe ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, basi usimuoneshe kama umekasirika. Jaribu sana kuyaweka yale mambo katika nafsi yako, na unaweza ukajikuta ukitumbukia kwenye matatizo zaidi kama ikiwa utatumia hasira katika kufanya mambo yako. Na mambo hayawezi kufanikiwa vile vile katika wiki hii bila ya wewe kuweza kupata msaada. Kwa hiyo kama unataka jambo lako lolote, una mipango yako yoyote, jaribu wiki hii kutafuta msaada ili uweze kupata mafanikio. Na mwisho, kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba maandalizi yako uliokuwa nayo katika wiki hii, yawe ya kibiashara, yawe ya sherehe au yawe ya safari, basi maandalizi hayo yanaonekana kwamba yatakwenda vizuri sana. Maandalizi yoyote uliokuwa nayo katika wiki hii, yawe ya aina yoyote niliyokutajia au kama ambayo sikuitaja hapa, lakini kama ulikuwa una maandalizi au una mipango yako, basi mipango hiyo itakwenda vizuri. Kile unachotarajia kitakupa nafasi kubwa na heshima kubwa mbele za watu. Kile ambacho unachokitarajia wewe kitakupa nafasi kubwa na kitakupa heshima kubwa sana mbele ya watu na mbele ya jamii. Lakini mambo madogo madogo, vijambo vidogo vidogo au vijimaneno vidogo vidogo visikunyime wewe nafasi ya kufikiria yale makubwa. Wapo watu ambao watakusaidia bila ya kutegemea na kujikuta ukipiga hatua nyingine. Kuna watu ambao watakuja na watakuja kukusaidia bila ya wewe kutegemea, na utajikuta kwamba ukipiga hatua moja zaidi kutoka pale ulipokuwa. Kila jambo utakalolifanya, jaribu sana kuwashirikisha watu wengine ili uwe salama zaidi. Kwa hiyo ukifanya jambo, basi jaribu sana lile jambo umshirikishe mtu mwingine ili uwe salama zaidi. Kama unataka kufanya biashara, basi jaribu kumshirikisha na mwingine ili biashara ile iende katika hali nzuri. Ukitaka kufanya manunuzi, basi jaribu kuwa na mtu mwingine ili manunuzi yale usalama ule uweze kupatikana, kwa maana ushahidi uwepo katika kila jambo ambalo utakalofanya. Na kama utakuwa una jambo lolote ambalo linakukwaza katika nafsi yako au linakukwaza katika akili yako, basi jaribu kufanya maamuzi sasa. Amua sasa, kwa maana ya kwamba utakapoamua sasa, basi ni mambo mazuri. Yawe masuala ya kikazi au masuala ya kindoa au mambo ya kibiashara, fanya maamuzi hivi sasa. Hii ni wiki nzuri sana kwako wewe kufanya maamuzi, kwa sababu utakapofanya maamuzi, basi mambo yako yote yatakwenda katika hali nzuri na utafanikisha kila ambacho ulichokuwa unakitaka. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Kwa hiyo ukiyafuata hayo, mambo yako yatakwenda vizuri sana.
Na nimekwambia hivi kwa sababu kawaida yetu kwamba kila wiki tunapeana habari mambo gani ambayo yanaweza kutokea, na nashukuru kwamba wengi wanafuata mwongozo huu na mwongozo huu unawasaidia. Kwa hiyo huo ndio utakuwa utabiri wako kwa wiki hii.
Baada ya kujuza mengi tu yanayokuhusu katika wiki hii na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati kupitia utabiri wako wa wiki, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein tarehe 8 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 atakuwa Arusha na atapatikana New Annex Hotel jirani na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Tumerejea tena, niko na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Na leo basi bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anatupa mwendelezo wa wiki iliyopita wa maana ya herufi ya mwanzo ya jina lako. Nini kimo humo ndani? Na hakika utakuwa umekaa sawa sawia kwa wale wote tu ambao tulikuwa tujasikia wiki iliyopita. Leo atakujuza mengi tu katika masuala mazima ya tabia na mwenendo wako uko vipi. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu herufi za majina na wengi wenu hamkuweza kusikia, tulimalizia herufi ya K. Sasa nikwambie tu kwamba wiki hii tunaanzia na herufi ya L. L, kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya L, basi L inawakilisha kupingwa, kwa maana ya kwamba masuala ya upinzani, kupingana au mafanikio baada ya shida na safari. Tupata mafanikio makubwa baada ya shida na safari. Hii L watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya L ni watu wa vitendo, wenye hisani na wanaopenda kujipanga vizuri kimaisha na wajihadhari na ajali za mara kwa mara kubwa au ndogo. Kwa hiyo uwe na tahadhari sana kwa ajali za mara kwa mara, aidha kubwa au ndogo. Haya, herufi inayofuata ni herufi ya M. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya M. M inawakilisha mabadiliko baada ya kurejea, kwa maana ya kwamba unaweza kwenda pahali alafu karudi, basi unaweza kupata mabadiliko, au baada ya talaka, kama ikiwa umeolewa au kama ikiwa umeoa, baada ya kupata talaka basi kuna mabadiliko ambayo yanaweza kutokea. Hii herufi ya M ni ya watu ambao wanajiamini sana, ni watu wachapakazi na hupata mafanikio, na ni watu waropokaji wenye haraka haraka, alafu wepesi sana kuweza kukasirika, kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya M. Herufi inayofuata ni ya N. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya N. N inawakilisha kukwama kipesa. N inawakilisha mafanikio baada ya kurejea kazini au nyumbani. Kukwama kipesa, mafanikio baada ya kurejea kazini au nyumbani. Lakini kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo ya N, basi wewe ni mtu mbunifu. Kama hujijui, basi ujue kwamba wewe utakuwa ni mtu mbunifu, mwenye hisia kali na hupenda kuwasiliana. Unapenda sana kuwasiliana na watu. Kasoro yako kubwa ni kwamba una wivu sana. Kwa hiyo waacha wivu wako, punguza wivu wako na utaweza kupata mafanikio. Herufi inayofuata ni ya O. Wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya O. O inawakilisha uzazi, O inawakilisha watoto, O inawakilisha kuleta bahati, O inawakilisha ushindi kimichezo na kimasomo. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya O, basi wewe ni mtu mwenye subira, utakuwa ni mtu mvumilivu, utakuwa ni mtu mwenye bidii ya kusoma, alafu ni mtu mwenye kupenda kutumikia jamii, alafu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kudhibiti hisia zako au kudhibiti mambo yako. Herufi nyingine inayofuata ni herufi ya P, kina Patrick hao. P inawakilisha kupotelewa, kuuguliwa, wizi na masomo ya hali ya juu. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo ya P, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha, kwa maana ya kwamba una power ile ya kuamrisha mambo, alafu unakuwa ni mtu mwenye hekima, alafu una nguvu za kiroho ambazo ukizifanyia kazi basi zinaweza kukusaidia, lakini unapenda sana kujitumbukiza katika mambo ya watu. Kwa hiyo achana na hiyo tabia ya kujitumbukiza katika mambo ya watu. Herufi inayofuata ni ya Q. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya Q, kina Queen hao. Q inawakilisha ndoa, inawakilisha kufanikiwa baada ya kurejeana. Na kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo, basi wewe ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili, nature. Unapenda mambo ya asili, ni mtu ambaye usiozoeleka au kutambulika tabia zao kirahisi, na unakuwa na uwezo wa kuonesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo ni watu ambao au ni mtu ambaye uliopooza sana, maanake unakuwa uko low profile wanasema. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye umepooza sana. Herufi inayofuata ni herufi ya R. R inawakilisha kuporomoka au kupata nguvu au kusafiri mbali na kushinda. Na hayo ninayokuambia mwanzo, basi ndio mambo yako hayo. Uwe na tahadhari sana katika masuala ya kuporomoka au kupata nguvu kubwa au kusafiri mbali au kupata ushindi. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya R, basi utakuwa ni mtu mwenye uvumilivu mkubwa, mwenye huruma, lakini unakuwa una hasira za haraka haraka. Punguza hasira zako muda wote. Unakuwa ni mtu ambaye unayependa amani na ni mtu ambaye hutaki ugomvi. Haya, herufi inayofuata ni herufi ya S. S, kina Saida hawa. Na Saida anasikiliza hapo. S inawakilisha kufuzu ugenini au kupata mali au kupata magari. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya S, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkali sana. Pawa yako ya mvuto inakuwa ni kali sana ya kuleta utajiri. Kwa hiyo ukijituma sana unaweza ukapata utajiri. Ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa sana. Unakuwa na maamuzi ya ghafla na mara kwa mara unapenda mageuzi makubwa sana ambayo yanakuondoa katika hali hiyo. Hiyo ni herufi ya S. Herufi inayofuata ni herufi ya T. T inawakilisha kupata utajiri, kujenga, kesi, baadaye kushinda. Unaweza ukapata kesi baadaye mwanzo alafu baadaye ukashinda. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi hiyo ya T, basi wewe ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho. Unapenda sana ushauri wa kiroho, kwa maana ya kwamba hata kama ukiwa na jambo lako basi utakimbilia kanisani au msikitini. Halafu unatumia nguvu za ziada kusaidia watu na kupata mafanikio baada ya muda mrefu sana. Unatumia wewe nguvu za ziada kuweza kuwasaidia watu, lakini mafanikio yako unayapata baada ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kama hujapata mafanikio hivi sasa, wala usio na wasiwasi, mafanikio yatakuja tu. Lakini ni mtu mwenye hisia kali sana na mwepesi kushawishika. Kwa hiyo hisia zako ni kali, lakini vile vile unakuwa mwepesi kushawishika. Halafu herufi inayofuata ni herufi ya U. U inawakilisha ushindi wa pesa, kunyang'anywa mali au kesi za mara kwa mara. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya U, kina Umi hao ni watu wenye bahati kubwa kwa ujumla. Kama wewe ni herufi yako ni U, basi ujue kwamba wewe una bahati kubwa sana na unapenda uhuru katika mapenzi, lakini ni mtu mbinafsi. Acha ubinafsi wako, alafu acha tamaa, halafu jaribu sana uwe ni mtu ambaye una maamuzi. Ni mtu ambaye umekosa maamuzi, kwa hiyo jaribu sana uwe na maamuzi. Herufi inayofuata ni herufi ya V. V inawakilisha utajiri, inawakilisha bahati, inawakilisha kupewa, kuokota na ndoa nyingi. Unaweza kuokolewa sana au kaoa sana. Na kama iko jina lako linaanzia na herufi hiyo, basi wewe ni mtu mchapakazi, mwenye bidii na usiochoka. Hata hivyo ni mtu ambaye usiyetabirika, hutabiriki vyovyote vile. Herufi inayofuata inakuwa ni ya W. W inawakilisha pesa, inawakilisha kazi, na ni rahisi kusaidia watoto wengi au kuwa na kulea watoto wengi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya W, basi wewe utakuwa ni mtu muwazi. Ni mtu muwazi kabisa, kwamba ukiwa na jambo lako unalisema moja kwa moja. Halafu ni mtu mchangamfu kupita kiasi, alafu una uwezo wa kumtambua mtu mwema na mbaya. Una uwezo wewe wa kumtambua mtu mwema na mbaya, na wenye tamaa ya kufanya mambo ya hatari. Unafanya mambo ambayo mambo yenyewe yanakuwa ya hatari sana. Hiyo ni herufi ya W. Halafu herufi inayofuata inakuwa ni herufi ya X. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya X, na sidhani kwamba kuna jina ambalo limeanzia na herufi hiyo, lakini hii X inawakilisha kupata utajiri na kujenga na kesi na kushinda mambo. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya X, basi nikwambie tu kwamba ni mtu ambaye hupendi kuwekewa vipingamizi katika mambo yako, na unapenda sana anasa, alafu ni rahisi sana kujiingiza katika mambo yasiyofaa na kujitoa uaminifu, kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya X. Herufi inayofuata ni ya Y. Y hawa inawakilisha kupata bahati, uandishi, watoto na uongozi. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi hiyo, basi wewe ni mtu mwenye kupenda uhuru. Unapenda sana uhuru na hupendi kupingwa katika jambo lako lolote, na ni mtu ambaye unakosa maamuzi wakati mwingine na huwasababishia wao kupoteza bahati yao katika maisha. Ni mtu ambaye unakosa maamuzi, na hiyo inakufanya kwamba wewe unashindwa kupata bahati katika maisha yako kwa sababu unakuwa umekosa maamuzi. Herufi ya mwisho ni herufi ya Z. Kina Zulfa au Zulfita, basi inawakilisha kuuguliwa watoto, vitu kupotea, shida, pesa na kazi. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya Z, basi wewe ni mtu mwenye kupenda matumaini. Unapenda sana matumaini, ni mtu mwenye kupenda amani, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu ambaye unapenda sana kushauriwa na kufikiria kabla ya kuamua jambo. Kwa hiyo ukiambiwa jambo, hulifanyi lile jambo mpaka uanze kulifikiria ili uweze kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa ujumla watu wote watakuwa wameweza kujua herufi zao za majina kuanzia herufi ya A mpaka herufi ya Z, na hii itakusaidia sana kuweza kujitambua wewe mwenyewe au kumtambua mtu wako yoyote ambaye yuko karibu na wewe, yeye kwamba ni mtu aina gani na ni mambo gani ambayo unaweza kumfanyia ili kuweza kukamilisha kile ambacho unachotaka kukifanya.
Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein.
Tarehe 8 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 atakuwa Arusha na atapatikana New Annex Hotel jirani na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa.
Haya, katika somo hili nafikiri utakuwa umejifunza jambo fulani ambalo jambo hilo linaweza likakusaidia sana katika mambo yako. Na kila herufi ambayo nilikuwa nimeitaja kuanzia zile ambazo nilikuwa nimezungumza wiki iliyopita mpaka hizi ambazo nimezungumza katika wiki hii, kwa maana ya kwamba wiki iliyopita nilizungumza herufi kuanzia A mpaka herufi ya K, lakini wiki hii nimeanzia herufi ya L mpaka nikamalizia Z. Kwa hiyo utakuwa kuna jambo fulani ambalo utakuwa umelipata. Sasa katika dondoo zake, kwa mfano kama katika wiki iliyopita nilizungumzia watu wenye herufi ya A, nikasema kama iko herufi yako ya A, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye haraka au pupa ya maisha, kwa maana ya kwamba wewe kichwa chako au mambo yako au maono yako ni mtu wa haraka haraka. Kwa hiyo jambo lako unataka ulifanye kwa haraka au unakuwa na pupa. Sasa kile ambacho nilichokisema mwanzo kuhusiana na kichwa cha hayo maelezo yako na nyota yako, basi unatakiwa kama ikiwa umeambiwa wewe ni mtu wa haraka na ni mtu wa pupa katika mambo yako, basi jaribu kupunguza haraka, jaribu kupunguza pupa ili uweze kufanikisha mambo yako ambayo unatakiwa kuyafanya. Na kwa mfano nilikuwa nazungumzia herufi ya B, watu wenye majina ya herufi ya B katika wiki iliyopita, nikasema B inawakilisha kazi, inawakilisha pesa, inawakilisha mapenzi, inawakilisha ujenzi. Sasa nikisema inawakilisha kazi, kwa maana ya kwamba ukijituma utaweza kufanikiwa, hangaika sana, shughulika sana, na inawakilisha pesa kwa sababu B ni nyota ya ng'ombe na nyota hii inatawala pesa. Sasa ukishughulika na masuala yanayohusiana na biashara au mambo ya kipesa au mambo ya kimapenzi, basi utakuta kwamba unapata mafanikio makubwa sana katika mambo hayo. Lakini katika maisha yako, nikisema ujenzi katika maisha yako, basi unafanikiwa kwa sababu hii B inawakilisha nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe kama nilivyosema inawakilisha pesa, na hiyo nyota ya ng'ombe asili yake ni udongo. Kwa hiyo ukifanya ujenzi au ukifanya shughuli zinazohusiana na masuala ya ujenzi, basi utakuta mambo yako yanakwenda vizuri sana katika mipangilio yako ya kimaisha. Na herufi ya C kama nilivyosema inawakilisha vurugu, ndugu, kuchanganyikiwa. Vurugu kwa maana ya kwamba wewe unakuwa ni mtu wa vurugu vurugu saa zote, au mambo yako yanafanikiwa unapokuwa umeingia katika vurugu. Kuna watu wengine katika maisha kwamba kukiwa kuna ugomvi basi jambo lake linakwenda, lakini kama kukiwa kuna amani basi mambo yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo hii inawakilisha mambo ya vurugu. Kwa hiyo utajikuta kwamba wewe katika maisha yako pakiwa na amani au pakiwa pametulia kidogo, basi mambo yanakuwa hayaendi, lakini ikitokea vurugu ukijiingiza pale, basi mambo yanakwenda. Halafu nikisema masuala ya ndugu, ndugu maana yake kwamba unatakiwa ushirikiane na ndugu zako katika mipangilio yako au katika mambo yako ili mambo yaweze kufanikiwa. Na kuchanganyikiwa sasa hii kwa sababu herufi yake ni mapacha, nyota yake ni mapacha, na mapacha inakuwa na sehemu mbili, huku na huku. Kwa hiyo kunaweza pakatokea jambo, lile jambo likakuchanganya, hujui uende kushoto, hujui uende kulia. Kwa hiyo unatakiwa una tahadhari sana katika mambo kama hayo. Kwa hiyo na wengine wenye herufi ya M, kwa mfano M inawakilisha mabadiliko. Wewe muda wote unatakiwa uwe ni mtu wa mabadiliko. Ukifanya jambo hapo ukiona kwamba jambo halijakaa vizuri, jaribu kutafuta upande mwingine uone mabadiliko yanakuwa namna gani. Au baada ya kurejea, kwa mfano nimesema mabadiliko baada ya kurejea, au kama mkwenda kwa safari ukakuta nyumba yako, hata katika nyumba yako unapoishi pale, mara kwa mara usipende vitu vikawa vimekaa namna moja.
Kwa mfano, kochi limekaa hapa, TV imekaa hapa. Ukikaa baada ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, basi unabadilisha hata mpangilio wa nyumba yako ilivyokaa. Unaweza kuweka kitu kabadilika kenda huku, watu wakija wanakuta vitu vingine, wakakuta pazia zimekuwa zingine, wakakuta TV umeihamisha hapa, umeipeleka sehemu nyingine. Yaani wewe ni mtu wa mabadiliko mabadiliko tu, usipende kukaa katika kitu kimoja wakati wote. Sasa ile inakuharibia au inakuondolea nguvu zako za kinyota na mambo yako yanakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo hicho kichwa au hayo maelezo ambayo ninakupa wewe mwanzo yanakuwa ndio maelezo ambayo yanakuletea mambo. Kwa mfano tuchukulie herufi ya Q. Q inawakilisha ndoa. Inawakilisha ndoa au kufuzu baada ya kurejeana. Sasa nikisema inawakilisha ndoa, kwa maana ya kwamba wewe unaweza usipate mafanikio sasa hivi, lakini ukapata mafanikio baada ya kuolewa au baada ya kuoa au baada ya kurejeana na mpenzi wako au baada ya kurejeana na rafiki yako au baada ya kurejeana na mshirika wako. Kwa hiyo hayo maelezo ukiyafuatilia kwa undani wake, basi unaweza ukapata mafanikio makubwa sana, ambayo mafanikio hayo yanaweza kusaidia sana katika mipangilio yako ya kikazi au mipango yako ya kibiashara au mipango yako ya kifedha au mipango yako ya kimaisha. Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai na nitakusaidia kuondokana na matatizo yako.
Baada ya kujuzwa mengi sana, na hakika kila mmoja atakuwa amepata faida ya kutosha kutokea kwake bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Nilikwambia hii ndio engine. Kama gari unatumia, bila engine gari haiendi. Na kwenye nyota basi, bila Maalim mambo hayawi. Mimi nakwambia asante za kutosha kwako bingwa utabiri kwa kutujuza mambo mengi tu. Maanake kila mmoja ana jina lake na herufi yake ya mwanzo anaijua, lakini alikuwa fahamu maana yake ni nini. Tumejuzwa hapa. Mimi nakwambia asante sana kwa kuchagua kuangalia Nyota Zenu. Asante sana kwa kushirikiana nasi katika yale yote tu, lakini itakuwa nzuri na itapendeza kama utapiga nambari za simu zinazopita hapo ukazungumza naye bingwa utabiri nchini. Si vibaya ukajisogeza useni kwake, kuna mengi tutaenda kujuzwa huko. Mpaka wiki ijayo, langu jina mimi naitwa Nur Isa Suleiman, nilikuwa naye Hassan Yahya Hussein. Tunasema alamsik.